إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Tupo kwenye aya zinazozungumza kisa cha Nabii Saleh alayhi salam. Katumwa kwa watu wake na akawaambia, enyi watu wangu, acheni shirki, muabudieni Allah, hamna mola mwingine nyinyi zaidi yake. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika uthibitisho ubainifu ndo huo umeshakujieni kutoka kwa Mola wenu. Hadhihi naqatullahi lakum aya, ngamia wa Allah huyu ni muujiza kwenu, utasaidia kuamini kwamba mimi nimetumwa. Fadharuha taakul fi ardi llahi wala tamassuha bisu'in, mwacheni ngamia wa Allah ale katika ardhi ya Allah, wala msije mkamdhuru kwa madhara yoyote. Fayakhudhakum adhabun alim, mkimfanyia baya lolote ngamia huyu itakupateni adhabu kubwa. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhidhuna min suhuliha qusura, kumbukeni neema za Allah alipokujalieni nyinyi leo ndo mpo katika ardhi hii baada ya kuangamizwa watu wa Adi, na Allah amekusafirishieni ardhi, munajenga kwenye maeneo yake majumba ya kifahari. Watanhituna aljibala buyuta, na mnachonga mawe majabali kutengeneza nyumba. Fadhkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kumbukeni neema za Allah na mzishukuru, wala msitapakae katika ardhi kwa kufanya uharibifu. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, wakasema wakubwa ambao waliifanyia kibri risala ya Allah katika watu wake. Lilladhina studaifu liman amana minhum, waliwaambia raia wao wanyonge walioamini kumwamini Saleh, ataalamuna anna salihan mursalun min rabbih, nyinyi mnatambua utume wa Saleh, munamtambua Saleh kuwa ni mtume aliyetumwa na Mola wake? Qalu, raia wakasema, inna bima ursila bihi mu'minun, sisi tumeamini risala aliyotumwa kwayo, ujumbe aliyotufikishia tumeukubali. Qala alladhina istakbaru, wakubwa wenye kibri wakasema, inna billadhi amantum bihi kafirun, sisi hicho mlichokiamini sisi tunakikufuru. Kwa hiyo wakubwa wakamkataa mtume na wakawatenga wale waliomkubali mtume, wao wakashikilia maamuzi yao pale pale na taratibu zao. Hawakuridhika na hilo kukufuru tu. Waaqaru naqata, na yule ngamia wakamuua. Waatau an amri rabbihim, na wakaifanyia jeuri amri ya Mola wao. Waqalu, kisha wakasema kwa kibri kabisa, ya Salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin, Ewe Saleh, ulituonya tusimdhuru ngamia wako, ngamia tushamuua, sasa lete ile adhabu uliyotuahidi kama wewe ni mtume kweli. Fa akhadhathum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin, wakakumbwa na tetemeko la ardhi, wote wakawa ni wenye kufa katika miji yao. Tuliishia hapo katika darsa iliyopita kwenye aya ya 78. Kilichotokea baada ya watu hawa kuangamizwa, Allah anatusimulia kuhusu aliyoyasema mtume wake. Fatawalla anhum waqala, mtume wao alijitenga nao, kakaa kando, alafu akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, laqad ablaghtukum risalata rabbi, kwa hakika nilikufikishieni ujumbe niliotumwa na Mola wangu. Wa nasahtu lakum, na nimejitahidi kwa muda mrefu kuwanasihi ndugu zangu. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini nyinyi tabia zenu wale watu wa kutoa nasaha hamwapendi, hampendi mawaidha, hampendi kunasihiwa. Sasa kilichowafika ndio hicho, subirini. Baada ya kuhakikisha adhabu ya Allah imeshahukumiwa iwafike, akawaambia hivyo watu wake, nimekufikishieni ujumbe niliotumwa na nimetumia muda wangu mwingi kuwanasihi ndugu zangu, lakini nyinyi hampendi watu wenye kutoa nasaha. Ukitoa nasaha, ukiwakumbusha watu, wewe ndo unakuwa mkosa, jeuri, mbaya, mpinga maendeleo. Kwa hiyo iliwastahikia watu wake adhabu, yeye na waliobaki walioamini pamoja naye wakaokolewa. Kisa kinachofuata kwenye aya nambari 80 ni cha mtume mwingine, Nabii Lut alayhi salam. Wa Lutan idh qala liqaumi, someni pia na taarifa za Lut, ni mtume wa Allah naye huyu. Idh qala liqaumihi, alipowaambia watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, munafanya makosa ambayo nyinyi ndo wabunifu mlioyaanza, hawajawatangulia katika makosa haya wowote katika walimwengu. Tangu dunia imeanza, maovu haya mmeanza nyinyi. Ataatuna alfahishata, munafanya machafu ambayo ma sabaqakum biha min ahadin, hajakutangulieni yoyote kabla yenu kufanya machafu hayo, min alalamin, katika walimwengu. Innakum latatuna rijala shahwatan, munawaingilia wanaume wenzenu kimatamanio, min duni nisai, badala ya wanawake. Yani wamefanya ubunifu wa ajabu haujapata kutokea. Kwa mara ya kwanza wao ndo wamefanya hivi. Starehe yao katika mambo ya kishawa ni kuingilia wanaume wenzao, wanawake hawana habari nao. Bal antum qaumun musrifun, lakini nyinyi ni watu waharibifu, mnafanya fujo ya matumizi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana jawaba qaumi, wala haikuwa jawabu ya watu wake, yani watu wake pamoja na kuwanasihi hawakumjibu vizuri. Haikuwa jawabu ya watu wake kumjibu yeye ila isipokuwa ni hii, anqalu, walisema akhrijuhum min qaryatikum, watu wa aina hii tuwafukuze katika nchi yetu, hawatufai, wapigwe patrician. Yani nani? Lut, na kila atakayekuwa na fikra kama ya Lut, yeye na waliomkubali wote watoke, hawatufai.
Qalu, wamesema watu wake, akhrijuhum min qaryatikum, hawa watu watoeni nchini. Innahum unasun yatatahharun, ni vijitu vinavyojifanya ati vimetaharika, yani wao ndo hawana makosa, wanajifanya watu wema. Kwa hiyo watoke, watu wachie taratibu zetu hapo. Faanjainahu wa ahlahu, Allah anasema tulimuokoa yeye na watu wake, na watu wa mtume huwa ni wale waliomkubali. Faanjainahu, tulimuokoa yeye, wa ahlahu, na watu wake. Kwenye aya nyingine Allah ametafsiri watu wake akasema, fama wajadna ghaira baitin minal muslimin, nchi nzima hiyo ya Lut hatukukuta Waislamu zaidi ya wale familia yake, watu wa nyumbani kwake, na sio wote. Nabii Lut alikuwa na mkewe mmoja na kazaa naye watoto wawili wa kike. Kwa hiyo watoto wake wa kike mashallah walikuwa wako pamoja na baba yao kiimani, lakini mama yao alikuwa hamnazo, hakuwa muumini. Kwa hiyo katika nyumba ya Lut waliookolewa ni watu watatu, Lut na watoto wake wawili wa kike, ndio Waislamu peke yao nchi nzima. Faanjainahu, tukamuokoa Lut wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa kwenye hao watu wake hayumo mkewe, mkewe hayumo. Kanat min alghabirin, mkewe alikuwa ni miongoni mwa walioangamizwa. Wa amtarna alaihim matara, hawa tuliwaangamiza kwa kuwanyeshea mvua ya mawe. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, angalia mwisho wa watu waovu ulikuwaje. Wa ila Madyana, someni na taarifa za taifa jingine la Madyana. Tulituma kwenye taifa la Madyana akhahum Shuaiba, ndugu yao Shuaib, na huyo naye ni mtume. Nabii Shuaib katumwa kwa watu wa Madyana, akakaa na watu wake kama mtume, kafikisha ujumbe aliyotumwa kwa kusema, qala, kasema, ya qaumi, enyi watu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Ujumbe ule ule waliofikisha wenziwe, acheni kushirikisha, munapaswa mumwabudu Allah mmoja, hamna Mungu mwingine nyinyi zaidi yake kwa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, nao waliomba muujiza, tutakuamini vipi kama wewe mtume wa Mungu? Wewe tutakuwa kuelewa umezaliwa hapa hapa, utudanganye kwamba Mungu hakumuona wa kumchagua kumpa ujumbe wake ila wewe. Akasema kama alivyosema Nabii Saleh, qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kama mnataka uthibitisho wa kubainisha kwamba mimi nimetumwa, uthibitisho upo, upo muujiza wa kuthibitisha kwamba mimi ninayoyasema si yangu, nimetumwa na Mola wa ulimwengu. Fa awfu alkaila walmizana, basi jitahidini kutimiza vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Watu wa Madyana pamoja na kumshirikisha Allah walikuwa na makosa mengine mengi mabaya mabaya. Kwanza walikuwa na kosa la kupunja katika vipimo. Pili, ilikuwa limekithiri tatizo la ujambazi kwenye maeneo yao. Watu wenye nguvu kuwadhulumu wanyonge ilikuwa ni kawaida, na mambo mengine yale mabaya mabaya. Mtu akishakosa imani hufanya lolote lililoko mbele yake. Kwa hiyo akawa anawaonya kwenye yale makubwa makubwa ya dhahiri yenye kuonekana. Kwanza, acheni ushirikina, muabudieni Allah. Qala ya qaumi abudu llaha, kawaambia enyi watu muabudieni Allah.
Allah ndo anayestahiki kuabudiwa peke yake. Malakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi mola mwingine wa kuabudia zaidi yake. Wakampinga, wakasema hawamwamini. Akawaambia, kad jaatkum bayinatun min rabbikum, uthibitisho wa utume wangu upo, umeshakufikieni, lakini mna makosa mengine, acheni. Faauful kaila, mnapopimiana kwenye biashara, vipimo vya uzito pimianeni sawasawa, msifanye ulalamishi katika vipimo vya uzito. Alkail ni vipimo vya ujazo zamani. Auful kaila, pimianeni vipimo vya ujazo sawasawa, kama pishi, kibaba, gunia, lita, ndio hivyo vipimo vya ujazo. Walmizana, na pia timizianeni vipimo katika vipimo vya uzito, kilo, ratili, tani. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala msiwanyang'anye watu vitu vyao. Kesi za ujambazi hizo. Kaa njiani, mtu anapita na biashara yake, anaenda kutarazaki, wenye nguvu wanamnyang'anya, ananyang'anywa mali, mtaji, wanyama, vipando na kila kitu. Akijidai kujitetea na yeye anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo akawaonya, msifanye makosa kama haya, msiwanyang'anye watu vitu vyao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kwamba Allah kashaitengeneza ardhi ni nzuri inapendeza. Msifanye ufisadi katika ardhi wakati Allah kaiweka vizuri akajaza manufaa ya wakazi wake. Dhalikum khairun lakum in kuntum mu'minin, mkifanya hivyo ni kheri kwenu kama angalau mna athari ya imani. Msifanye makosa. Wala taqudu bikulli sirati, wala msikae kwenye majia, msikae njiani, wale wanaitwa qutaa tariqi. Wala taqudu bikulli sirati, wala msikae kwenye kila njia, tuaiduna, kuwafanyia watu uadui, dhuluma. Watasudduna an sabilillahi, halafu mnaizuia njia ya Allah, dini ya Allah. Man amana bihi, yule aliyeiamini. Yani wakati huo pia kusilimu ni kosa. Ukisema nimemkubali Shuaibu kuwa ni mtume wa Mungu, yatakayokufika huko njiani kwako unakotiritiri utayajua mwenyewe. Kwa hiyo kule kusilimu tu, wakati watu hawautaki Uislamu, we ukajidai kuukubali, inakuwa ni kosa, litagharimu maisha yako au heshima yako au uhuru wako au afya yako, yatakufika ya kukufika. Akawaonya na hilo pia, wala taqudu bikulli sirati, msikae kwenye kila njia, tuaiduna, kuwafanyia watu uadui, watasudduna an sabilillahi man amana bihi, na kuwazuilia walioamini wasiiendee njia ya Allah, yani kuwazuia imani watu walioamini. Salama yako jisilimue, hukujisilimua huna salama. Watabghuna iwaja, munafanya mbinu za kuifanya hii dini iwe mbaya, watu waichukie, waseme haifai. Msifanye hivyo. Yani watu hutengeneza matokeo yanayoonekanwa ili wanaumba ushahidi wa mazingira. Matukio haya yakifanyika yanatupiwa Uislamu ili waonekane Waislamu ni watu wabaya, naona wanavyofanya. Kwa hiyo watu wengine watasema kama dini yenyewe ndo hivi, sisi hatuna habari nayo, hatuna haja nayo. Uislamu unapotekelezwa vizuri na Waislamu, mwenye akili yake timamu wala hahitaji kulinganiwa, mwenyewe anajua hii ndo dini na anakubali kusilimu, na yametokea juu ya ardhi hii. Lakini kuna watu mabingwa wa kutengeneza mazingira, ushahidi wa mazingira, kuwaaminisha watu kuwa Uislamu si dini sahihi, ni dini mbaya kweli kweli. Kwa hiyo wanaichukia na wanaipitia mbali. Watu hawa pia walikuwa wanazo mbinu hizo, watu wa Madiana wanafanya.
Mtume wao akawaonya, msikae kwenye majia kuwafanyia watu uadui, na msikae kwenye majia kuwazuia waliosilimu Uislamu wao, na msikae kwenye majia kutengeneza mbinu za kuonekana Uislamu ni kitu kibaya. Watu wakauchukia. Wadhkuru, nakumbukeni, idh kuntum qalilan fakatharakum, nyinyi mlikuwa wachache sana kwenye nchi yenu hii. Sasa Allah amekufanyeni mko wengi, mmezaliana. Kule kuzaliana kwenu ni neema ya Allah, ndiye anayeumba kakuumbieni watoto. Sasa mna taifa kubwa lenye watu wengi. Wanzuru, na hebu angalieni, kaifa kana aqibatul mufsidin. Nyinyi mnasoma, mna nukuu nyingi za kihistoria, watu waliofanya ufisadi kama huu mnaofanya kabla yenu walifanywa nini? Wanzuru, angalieni. Huo ni ule uangaliaji wa kitaaluma. Angalieni kwa njia ya kutafakari na kuziwaidhi nafsi zenu. Kaifa kana aqibatul mufsidin, mwisho wa mafisadi unakuwaje katika ardhi hii? Watu wangapi mmesomewa wameangamizwa? Na kila umma unapokuja unakuta tarehe ya umma zilizopita. Tuliposoma habari ya Nabii Hud, kawakumbusha watu wake kilichowakuta watu wa Nuh. Kaja Nabii Saleh, kawakumbusha watu wake kilichowakuta watu wa Hud na Nuh. Bila shaka wanajua. Kila huku mbele tukenda wanasimuliwa yaliyojiri, na sie ndo tunasomewa hapa habari za wote hao walifanya kosa hili, wakapelekewa mtume, wakapewa mawaidha haya, wakajibu jeuri hii, wakafanya makosa haya, ikabidi tuwaangamize. Kumbukeni waliofanya makosa huko nyuma yaliwafika nini? Akaendelea kusema Nabii Shuaib, wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi, ikiwa ndo mmeshagawanyika, kuna kundi miongoni mwenu wameamini nilichotumwa, wananikubali ni mtume, wamesilimu, wanamwamini na kumwabudu muumba wao. Kwa hiyo mmegawanyika. Wa in kana ta'ifatun minkum, ikiwa kuna kundi kubwa miongoni mwenu, amanu billadhi ursiltu bihi, wameamini kile nilichotumwa kwacho, wamekubali Uislamu. Wa ta'ifatun lam yu'minu, na kuna kundi jingine kubwa la watu ambao hawajataka kuamini. Mmeshagawanyika hivyo. Na mara nyingi likitokezea hili, mkosa huambiwa huyo huyo mtume, ulitukuta hapa na umoja wetu tunaenda vizuri, wewe ndio ulioleta ukorofi. Kwa hiyo wewe ndio unaye kesi ya kujibu. Akawaambia kwa mgawanyiko ulioko kuna waumini na makafiri, fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, subirini Allah atoe maamuzi yake, ahukumu baina yetu. Wepi ndo nuksi, wepi waloleta mkosi, wepi waloleta balaa kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ni mbora wa kuhukumu. Allah ni hakimu bora. Kwa hiyo tusubiri maamuzi ya Allah. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, na kwa kesi ya mtume huyu nayo yakawa yale yale yaliyowafika watangulizi wake. Waheshimiwa wenye kibri katika watu wake wakasema, qala almalau, walisema waheshimiwa, alladhina istakbaru min qaumi, wale wenye kibri waliolewa madaraka ya nguvu ya madaraka, wana authority na power. Wakasema waheshimiwa, la nukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina, tumefikia mahala hatuwezi kukustahimilia tena. La nukhrijannaka ya Shuaibu, tutakutoa katika nchi yetu Shuaibu, na si peke yako, walladhina amanu ma'aka, na wale walioamini pamoja na wewe, watu wote waliokukubali, hapa si mahala penu pazuri pa kuishi, tutawatoa.
Min qaryatina, kwenye nchi yetu. Au lataudunna fi millatina, au salama yenu murudi mufuate mila yetu, dini yetu, taratibu zetu. Mking'ang'ania dini yenu tutawatoa hapo. Salama yenu, achaneni na dini yenu, mkubali taratibu zetu. Qala Nabii Shuaibu akawajibu waheshimiwa, awalau kunna karihin, yani tufate dini yenu japokuwa tunaichukia. Sisi tunaona hiyo sio dini sahihi, mtatulazimishaje kwa nguvu tufuate taratibu zenu? Kwa nguvu? Hamna nguvu ya kutumia mkatusilimua mkatufanya tufate taratibu zenu. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum, itakuwa tumezua uongo kwa Mola wetu tukiamua kurudi kufuata mila yenu. Mimi na walionikubali tukisema tufuate mila yenu, qad iftaraina ala Allahi kadhiban, tutakuwa tumezua uongo kwa Allah. Allah tushamdanganya kusema la ilaha illa Allah, alafu tufate miungu mingine badala yake. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Baada idh najjana Allahu minha, turudi kwenye ushirikina wenu baada ya Allah kuwa keshatuokoa, hatuko huko, turudi? Haturudi. Kama mnalo la kutufanya fanyeni, lakini kwenye dini yenu sisi haturudi. Na kama nyinyi hamtaki kuja kwenye dini yetu sawa, lakini msitulazimishe sisi kuja kwenye dini yenu. Wama yakunu lana an nauda fiha, haimkiniki sisi, haiwi kwetu sisi kurudi kwenye dini yenu hiyo. Yani yeye anawasemea na walio nyuma yake waliomkubali. Wama yakunu lana, haiwi kwetu sisi Waislamu, an nauda fiha, kurudi kwenye dini yenu, illa an yasha Allahu rabbuna, labda kwa kutaka Allah mola wetu. Yani kama kuna mtu Allah kaamua amwachie aende kwenye upotovu, huyo hakuna atakayemuweza. Lakini sisi tumejua haki, tumeelekea kwenye haki, tumeshikamana na haki, alafu mtutoe hapa turudi huko kwenye batil, haiwezekani. Wasia rabbuna kulla shay'in ilma, Mola wetu katika ulimwengu huu kila kitu amekizunguka kwa elimu yake. Yani Allah ni mwenye elimu ya kila kitu katika dunia yake. Ala Allahi tawakkalna, sisi tunamtegemea Allah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, alafu akawaapiza nabii wao Shuaibu, kaomba dua kwa Allah, anahitaji msaada. Rabbana, ewe Mola wetu, dua ya nabii Shuaibu, iftah bainana wa baina qaumina bilhaqi. Hapa mvutano umeshakuwa mkubwa. Watu wako ulionituma niwafikishie ujumbe wako hawakukubali, kuja huku hawataki, na wanatumia nguvu walizonazo ulizowajalia watutoe sisi kwenye dini yako tuende wanakotaka, na sisi hatukubali. Sasa kuna mechi hii kwetu sisi nzito, tunakuomba wewe Allah, iftah bainana wa baina qaumina bilhaq, hebu tupambanulie hili jambo, tupe ufumbuzi, amua baina yetu na hawa watu wetu kwa haki. Wewe ndo unayejua haki, wa anta khairul fatihin, wewe ndiye mfumbuzi mzuri wa matatizo. Hapa kuna conflict, bonge ya conflict, na wewe ndo unajua kwa ukamilifu conflict resolution. Hebu tupambanulie baina yetu na hawa watu wetu. Imefahamika hiyo? Hiyo ni aya 89, na ningependa tuishie hapa kwa leo, kwa sababu nimekumbushwa kuna suala linawakereketa watu halijajibiwa, nataka lijibiwe.
Jawabu yake si ndefu sana, ni fupi tu, lakini nirudie tena hapa tuliposoma leo, alafu naenda kwenye jawabu ya hilo swali. Fatawalla anhum, Nabii Saleh alijitenga na watu wake. Waqala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, qad ablagtukum risalata rabbi, kwa hakika nimekufikishieni risala, ujumbe wa Mola wangu. Wa nasahtu lakum, na nimewanasihi sana. Walakin la tuhibbuna nasihin, lakini nyinyi hamuwapendi watoa nasaha. Nyinyi hamuwapendi watoa nasaha. Mawaidha yanakera wakati mwingine, hasa ukimwaidhi mtu mwenye maisha, kasoma, ana pesa, ana cheo, hawezi kukuelewa. Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Yani adbara anhum salihun ba'da halakihim, Nabii Saleh aliwapa mgongo watu wake baada ya kuangamizwa. Na in fact likitokezea balaa kama hili, Allah huwa anatoa maagizo kwa mtume na wale walioamini, nini wafanye, wapi waelekee. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuelekea alikoelekezwa na ana uhakika sasa adhabu inashuka, alisema maneno haya kuambia watu wake. Tawalla anhum, baada ya kuwapa mgongo, Salihun, Nabii Saleh, baada halakihim wa mushahadati ma jara alaihim, baada ya kuthibiti kuangamizwa kwao, na yeye akawa anashuhudia kile kinachotendeka wanachofanyiwa watu wake. Waqala ala sabili tafajjui wa tahassuri alaihim, akasema kwa uchungu na kuwasikitikia watu wake, laqad ballaghtukum risalata, ndugu zangu, nimejitahidi kwa upole wote kukufikishieni nilichotumwa. Wa hadhartukum adhab Allahi, na nimewatahadharisha na adhabu ya Allah, mpaka nikawaambia mkimdhuru huyu ngamia wa Allah mtaadhibiwa. Wabadhaltu was'i, nimetumia taimu yangu muda mwingi na wanasihi, fi nasihatikum, nimetumia muda mwingi kuwanasihi watu wangu. Walakin sha'nukum, lakini nyinyi tabia yenu, alistimrari ala bughdhi nasihi, tabia yenu ni kuwachukia wale wenye kutoa nasaha. Yani hii ni tabia endelevu ya wakubwa, hawawapendi wenye kutoa nasaha, na sikutokuwapenda tu, wa adawatihim, na mnawafanyia uadui. Yanatengenezwa ya kutengenezwa, wakafikishiwa wale watoa nasaha. Hayatakiwi wanayoyasema, na wao huwa wanayasema. Kwa hiyo maneno ya mwisho ya Nabii Saleh aliyosema kuwaambia watu wake yakawa ni hayo. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari mwana wa chuoni huyu, walakin la tuhibbuna nasihin, maana yake hikayatu hali madhiyatin, ni kusimulia hali ya mambo yaliyopita. Kad yaqulu rajulu li sahibihi wa huwa mayitun, mtu anaweza akamwambia mwenziwe baada ya kufa, kesha kufa, kesha zikwa, lakini kwa uchungu alilonalo rohoni huyu aliye hai anaweza akamsusuika maiti kesha kufa. Wa kana kad nasahahu hubban, na alikuwa katumia muda mwingi kumnasihi kwa kumpenda kabisa.
Katoa nasaha kwa kumpenda mwenzie, hakusikia nasaha mpaka kafa na aliyokufa nayo. Basi huyu aliye hai kwa uchungu anaweza akasema kumwambia mwenzake aliyekufa, na kajitahidi kumnasihi, falam yasma minhu, hakusikia chochote katika nasaha, hata alqa binafsihi fi tahallukati, mpaka yale aliyokuwa ananasihiwa kwayo akafa nayo, akenda nayo katika maangamizi, kaenda vibaya. Kwa hiyo aliyekuwa hai anaweza kumwambia mwenziwe aliyekufa, ya akhi, ewe ndugu yangu, kam nasahtuka, nimekunasihi mara ngapi? Nimekunasihi kwa muda mrefu. Wa kam qultu laka, na mara ngapi nimekwambia, mara ngapi nimekwambia. Falam takbal minni, hukunisikia, hukukubali niliyokwambia. Kwa hiyo kwa uchungu mtu anasema haya hata kama anamwambia maiti. Kwa hiyo na Nabii Saleh naye kakaa na watu wake, katumia muda mrefu, kawapa mawaidha, kawaonya na hatari iliyowakabili, hawakusikia. Baada ya Allah kufanya maamuzi yake, mtume wao akasema maneno hayo. Walutan idh qala liqaumi, kumbukeni na Luti alipowaambia watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mnafanya machafu ambayo hajakutangulieni yoyote katika binadamu kabla yenu. Wadhkuru, kumbukeni nyinyi Waislamu, waktu an qala Lutun liqaumihi, wakati Luti aliposema kuambia watu wake, ahla Sadum, watu wa mji au nchi ya Sadum. Luti naye kawaambia watu wake ala sabili linkari wa tawbih, kwa njia ya kuwakemea, kuwagomba au kuwabeza, kwamba anayoyafanya hayamo katika murwa wa kibinadamu. Atafaaluna tilka alfi'lata ashania, nyinyi watu wangu mnafanya kitendo hichi kiovu, almutanahia fil qubhi, kilichofikia hali ya juu ya ubaya, mnafanya jambo baya, allati, jambo ambalo ma amilaha ahadun qablakum, halijafanywa na mtu yoyote kabla yenu, nyinyi ndo mmevumbua jambo hili kwa mara ya kwanza. Ma amilaha ahadun qablakum fi zamanin min alazmani, jambo kama hili munalofanya hajafanya binadamu yoyote katika zama zozote tangu kuwepo kwa dunia hii, mmelianzisha nyinyi. Walfahishata, mnafanya machafu, hiya itiyanu dhukura fil adbari, kosa lao kubwa miongoni mwa mengi walokuwa nayo ni kuingiliana wanaume kwa wanaume, wanaume wanawaingilia wanaume wenzao, kwa lugha tulioizoea kinyume na maumbile. Ilikuwa ndo mpango wa mjini kwa watu. Ankara alaihim awalan, kwanza aliwakataza, aliwagomba. Fi'laha, jambo hili kufanywa kwake si jambo zuri, kawagomba, kawakataza kufanya hivyo. Thumma wabakhahum biannahum awwalu man fa'alaha, halafu akawalaumu kwamba jambo hili bahati mbaya ndo mmelivumbua nyinyi kwa mara ya kwanza. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyan amesema, walamma kana hadha alfi'lu mahudan qubhuhu, kwa sababu jambo hili ubaya wake unafahamika, umezoeleka. Wa markuzan fil uquli fahshuhu, kwenye akili za watu hao lilikuwa limetiliwa mkazo, limefanywa ndo tabia, ndo utamaduni. Ata bihi ma'rufan bil alafi bil alifi wal lam, ndo maana katika kuwasilishwa likazungumzwa kwa maarifa, ikatumika alifu na lam, alfahishata, hakusema fahishatan. Ni jambo ambalo limezoeleka la muda mrefu, limo kwenye damu za watu, akalizungumza naye kwa uzito unaostahili kwamba ni jambo linalofahamika. Bikhilafi zina Fa innahu qala fihi innahu kana fahishatan, ni kinyume na ilivyozungumzwa zina. Zina imezungumzwa kwa nakira, haikuzungumzwa kwa maarifa. Fahishatan, yeye kwenye uchafu huu ukasema alfahishata, kwenye zina imeambiwa innahu kana fahishatan wa saa sabila. Fa utiya bihi munkaran, zina imeletwa kwa inkari. Waljumlatu almanfiya, jumla hii, sentensi hii ni sentensi hasi wanaita, linazungumzwa jambo linalokataliwa, halikubaliki. Ma sabaqakum, hajawatangulia nyinyi jambo hili. Tadullu ala annahum awwalu man fa'ala hadhihi alfi'lati alqabiha. Lugha hii kwenye neno hili inaonyesha dalili kwamba kwa mara ya kwanza jambo hili limeanzishwa wakati wa watu hawa, halikuwepo kabla yao. Wa annahum mubtakiruha, wao ndio wavumbuzi, kwa mara ya kwanza wamelifanya wao. Walmubalaghatu fi min ahadin, alafu pakatumika sighatul mubalagha ikazungumzwa min ahadin, yani hakuna hata mtu mmoja kabla yenu aliyefanya jambo hili. Haithu yazidu min taakidi nafyi aljinsi, hii inaonyesha uzito katika nafyi aljinsi. Jambo lenyewe hili linalozungumzwa hili ni jambo jipya, the latest release, nyinyi ndo kwa mara ya kwanza mnalifanya. Wa fil itiani, na katika kuliendea jambo lenyewe, biumumin, limezungumzwa kwa jumla, min ahadin, yani hata mtu mmoja. Alafu ikazungumzwa katika kuliendea fil alamin, alamin ni wengi, walimwengu wa zama zote huko nyuma hakuna hata mmoja aliyefanya jambo hili kabla yenu. Jamian qala, yani alamina jamia, walimwengu wote kabla yenu hawajafanya jambo hili. Qala Amru ibn Dinar, Amru ibn Dinar kasema kwenye aya hii, ma ru'iya dhikrun ala dhikru qabli qaumi Lut, haijapatapo kuonekana kutajwa jambo hili kabla ya watu wa Lut, watu wa Sadum. Ni jambo geni jipya limeanzwa wakati wao. Innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, nabii wao akawaambia, nyinyi mnawaingilia kitamanio wanaume wenzenu badala ya wanawake. Allah kaumba hizi jinsia mbili kwa malengo, na malengo yake ni kupatikana kizazi. Kizazi ni kupatikana dume na jike kwa wanyama, binadamu na viumbe wote ambao wanaishi hapa katika ardhi, wanaokula chakula, wenye matamanio, kama ilivyo katika Suratu Shura. Allah amesema fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia katika kukuumbeni kwenu nyinyi wenyewe wanadamu mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama wote kawaumba madume na jike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii nyinyi ndo mnazaliana. Ulimwengu una umri mrefu, bado mambo yanaenda, miti inazaliana, wanyama wanazaliana, wadudu wanazaliana, na nyinyi binadamu mnazaliana. Anayemaliza muda anakufa, wengine wanazaliwa. Sasa kwa dume na dume, sio lengo, sio maumbile, silo lililoumbiwa hilo. Nyinyi badala ya kuchukua wake mkaoa mkapata kizazi, mnaendana wenyewe kwa wenyewe, wanaume na wanaume, kioja. Na siku hizi ndo kuna blender, wanawake nao wanaoa wanawake wenzao, kinyume na lengo, hapapatikani lile lililokusudiwa. Kwa Kwa hiyo kawaonya, innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, nyinyi mnawaingilia wanaume wenzenu kimatamanio badala ya wanawake. Hadha bayanun lilfahishati wa huwa tawbihun akhar. Hapa anabainisha kosa walilokuwa wanafanya, miongoni mwa makosa mengine mengi, kubwa lao ni hili. Anawazungumza vibaya kwa njia ya bezo kwamba wanafanya kitu sicho. Asnau mimma sabaka taakidu, hili ni jambo baya zaidi kuliko hayo yaliyozungumzwa kwa taukidi kabla yake. Bi anna, imezungumzwa kwa anna wa bilami, alafu ikawekwa na lamu, lamul qasam, yani innakum, nyinyi, ayuha alqaum, enyi watu, lataatuna, na hiyo lamu hapo lataatuna, lamu ni lamul qasam au lamu taukid. Kwa hiyo ni lugha iliyozungumzwa ya msisitizo, mkazo, mkazo. Lataatuna rijala fi adbarihim, munawaingilia wanaume sehemu zao za nyuma za maumbile. Shahwatan minkum, kwa kukidhi shahawa zenu. Lidhalika alfi'l alkhabith almakruhi, jambo kama hili ambalo ni baya linachukiza. Duna ma ahallahu Allahu lakum, munalifanya kinyume na lile alilowahalalishia Allah, minan nisai, la kwamba muoe wake, mkichanganyika na wake mnapata kizazi, ndo lengo. Thumma adraba alil inkari ila al-ikhbari, akaondoka kwenye lugha ya kukataza akenda kwenye lugha ya kuhabarisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha Allah anhum, kuhusiana na watu hawa, bilhali allati, kwa hali ambayo tujibu liftikabi alqabai walitibai shahawati, hali ambayo inawajibisha watu kufanya machafu. Watu hufanya machafu kwa sababu, na watu hufata matamanio yao kwa sababu. Faqala, Allah akasema, bal antum qaumun musrifun, sababu inopelekea kufanya hivi ni kile kibri tu mlicho nacho. Nyinyi ni watu waharibifu, mnafanya israfu ya matumizi. Mtu atakuwa ana gari lake, kwa mfano, nasema gari limechafuka, hebu kanunue Sprite kreti tatu, kanunue Sprite kreti tatu, nioshee hiyo gari, toa vumbi. Mfano, maji yapo, au pengine hata tambara tupu akichukua akaisafisha, vumbi litatoka. Lakini ananunua Sprite soda nyeupe kama maji of course, lakini anasema hii ndo nataka ioshewe gari langu. Mtu akishakuwa na pesa nyingi, kila akizitumia zinazidi, basi huwa na matumizi ya ajabu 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 ajabu. Hajui kutumia kwa njia za kheri akapata faida, atatumia kwa njia kama hizo. Hiyo ndio inaitwa israfu. Sasa na mtu ana mke mmoja, wawili, watatu, alafu tena kila anayemkuta njiani yule mleteni nyumbani, maana hata hashughuliki mwenyewe kusimama, mleteni nyumbani. Kuna chawa wanafanya kazi, ni israfu ya matumizi pia. Kwa hiyo na wao kwa neema walizopewa, israfu yao ikaonekana wafanye hivyo. Bal antum qaumun musrifun, nyinyi mnafanya israfu. Allah akiwaneemesha watu, basi huwa lazima wanafanya israfu. Innal insana la yatgha arraahu staghna, mwanadamu huchupa mipaka anapojiona mkwasi, ana maisha. La udhuru lakum, nyinyi hamna udhuru wa kupelekea mfanye mambo mnayoyafanya. Bal antum, lakini nyinyi, adatukumul israfa, tabia yenu ni kufanya israfu kwenye neema alizowapa Allah. Kwa hiyo watu siku hizi wakikuta wale wauza dawa humo ya kuongeza nguvu za kiume, tunazongea wengi, tunataka.
Hawa walikuwa nazo nguvu za kiume labda nyingi mno, zikawa zinapelekea sasa watumie hivi. Nyinyi tabia yenu, adatukum, tabia yenu alisraf, ni kufanya fujo ya matumizi ya neema. Watajawuzi alhududa, na tabia yenu ni kuchupa mipaka. Pale mlipowekwa fanyeni, fanyeni hapa, kaeni hapa, hamridhiki, mnataka mpindukie zaidi. Fi kulli shay'in, kwenye kila kitu, kazi yenu nyinyi israfu tu. Qala Abu Suudi, akasema mwanachuoni mwingine Abu Suud, wa fi taqyidi biqaulihi shahwatan, kasema maneno akayatilia mkazo kwa kauli shahwatan, la ta'tuna rijala shahwatan min duni nisa, kaongezea nati hapo kwenye kosa lao. Wasfu lahum, huu ni wasifu wao, bilbahimati asarifati, wa tanbihun ala anna alaqil yanbaghi an yakuna da'i lahu ila mubasharati talabi alwaladi. Hii neno shahwatan, atatuna rijala shahwatan min duni nisa, wasfu lahu, ni wasifu wa hao watu wanasifiwa, lakini wasifu mbaya. Wasfu lahum bilbahima, wamepewa wasifu kama wanyama vile. Kama aya nyingine Allah huzungumza kwa wazi akasema, ulaika kal an'ami, watu wenye tabia hizi ni kama wanyama. Bal hum adallu, lakini wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Maana mnyama mambo mengine kama haya hafanyi, hafanyi mnyama mambo kama haya, lakini mtu hushuka hadhi yake na daraja yake akawa kama mnyama, kwa sababu anna al-aqila, mtu mwenye akili, yambaghi an yakuna da'i lahu ila mubasharati talaban alwalad. Mwanadamu anapokuwa kazidiwa na matamanio yake, anayajua mahala pazuri akiwa na akili pa kuyapeleka. Mtafutieni mke, anaoa mke, na akifanya suala la kutafuta mke, anajua lengo kubwa au talaba kubwa linalotakiwa ni mtoto, anategemea kupata kizazi. Wa bakai nasli, nasabu yake ibaki. Nikifa nataka niache jina, niache warithi. La qadaa shahwa, sio kukidhi matamanio, si mujarradi kukidhi matamanio tu. Sasa kama mtu hana akili na lengo lake yeye ni kukidhi matamanio, mwingine ndio yule anayeambiwa sijui anapanda mnazi kwa mkono mmoja, matamanio yatakuwa yashafikia kikomo. Mwingine usikia akakamatwa na ng'ombe wa watu kwa muharibu. Naona si akili ya binadamu kamili, lakini hawa walivyosifiwa, yani wametolewa hata katika ule ubinadamu, ni watu wa fujo tu, alimradi. Wama kana jawaba qaumihi illa an qalu, haikuwa jawabu ya watu wake isipokuwa walisema akhrijuhum min qaryatikum, huyu Lut na wanaomfuata mtoeni katika nchi, hawatufai hapa. Innahum unasun yatataharun, hivi ni vijitu vinavyojifanya visafi, yani wao ndo wanajifanya wema. Ma kana jawabuhum, haikuwa jawabu yao lilutin, kumwambia Lut, illa wabakhahum, isipokuwa walimbeza, walimzodoa, walimkejeli, ala fi'lihim alqabih, kwenye lile jambo lao baya wanalolifanya ambalo yeye analikemea. Jawabu yao kwake yeye akiwagomba wao wanamwambia au wanasema dhidi yake, an qala ba'dhum li ba'd, kwa sababu suala limeambiwa lina waheshimiwa wakubwa, almalau, kuna watoa maagizo na wapo wanaoagizwa. Hakikisheni hawa watu wanaondoka katika nchi. Wanaambizana wale wenye nafasi za kuambizana, wenye kupeana maagizo, akhriju lutan wa atba'ahu, mtoeni kwenye nchi yetu Luti na wafuasi wake, almu'minin, wale waliomwamini, min baldatikum, watoeni kwenye mji wenu, liannahum unasun yatanazzahuna amma naf'aluhu, hawa ni watu wanaojifanya wao watakatifu, wanakataa kuwa kwenye lile ambalo sisi tunafanya. Kila nchi ina sera zake bwana.
Wakitaka kukaa hapa wafate taratibu zetu, fata taratibu za nchi. Taratibu za nchi zenyewe ndio hizo, ukubaliani nazo. Hama wewe, kwa nani kakuita? Utaambiwa si kwenu kabisa hapa, toka. Nahnu anasema unasun yatanazahuna amma nafaluhu nahnu, hawa ni watu ambao wanayakataa yale ambayo sisi tunafanya, min itiani rijali fil adbar, ya kuwaingilia wanaume nyuma. Kama hawaridhiki nayo, wanang'ang'ania nini kukaa hapa? Watoke. Qala Ibn Abbas, amesema habrul umma Abdullah ibn Abbas wa Mujahid, na pia Mujahid amesema maneno hayo, innahum unasun yatataharun. Wametafsiri maneno haya innahum unasun yatataharun, ai maana yake yatakhadharuna an itiyani adbari rijali wan nisai, wao wanachukia sisi tukiwaendea wanaume au wanawake kwa nyuma, wao wanachukia. Sasa kama wanachukia hawapaswi kukaa hapa, waondoke. Ndio walivyosema Ibn Abbas na huyu mwenzake Mujahid. Yatakhadharuna, wao wanaona ni udhia, uchafu, an itiani adbari rijali, kuingia sehemu za nyuma za wanaume, wanisai, na sehemu za nyuma za wanawake. Kwa hiyo hata akipata huyo mwanamke, yeye anakwenda kule nyuma, ndo hobi yao. Qalu dhalika sukhriyatan wastihzaan bilutin wa qaumihi, maneno haya waliyasema waheshimiwa kwa ajili ya kumkejeli Lutu na watu wake waliomwamini. Waabuhum, wakawaaibisha, yani yule anayeamrisha mema ndo kaaibishwa. Abuhum, wamewaaibisha, bima yamdahu bihi linsan, kwa yale ambayo mwanadamu huwa anayasifia anayapenda. Yale mema wanayoyaamrisha wao yakageuzwa kuwa ni aibu ya kutukaniwa wale wenyewe wenye kuyazungumza. Kwa hiyo hali ilipokuwa imeshindikana, Luti hakuwaweza watu wake, nguvu ya watu ikawa kubwa kuliko nguvu ya mtume. Faanjahu, Allah akamuokoa. Faanjainahu, tukamuokoa Luti, wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa katika watu wake mkewe hakuwemo. Mke wa Lut kapigiwa mfano katika suratu Tahrim, wa daraba Allahu mathala lilladhina kafaru, daraba Allahu mathala lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano wa watu wa kupigiwa mfano kwenye ukafiri, mraata Nuhin wa mraata Lut, ni mke wa mtume Nuh na mke wa mtume Lut, ni makafiri wa kupigiwa mfano kwenye kitabu cha mwongozo wanawake. Kwa nini? Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, wanawake hawa walikuwa ni wake wa mitume wetu, waja wema wawili miongoni mwa waja wetu wema. Fakhanatahuma, wamewafanyia khiana waume zao. Yani mume anapambana kukomesha jambo nyumbani kwake, mke ndo anayelishikia bendera, analisapoti. Yani mume kwenye kazi anazozifanya hapati ushirikiano na mkewe, lakini mke ndo adui yake wa ndani, anashirikiana na wale maadui zake wa nje. Hata hiyo siku ya kuangamizwa watu wa Lut, hawaangamizaji malaika waliokuja kufanya operation, jamaa walikwenda kuizunguka nyumba ya Luti, wanawataka. Walifikaje kwa Luti? Na ilikuwa wamekuja kwa siri, na Luti wageni wake kawaficha ndani. Mke wa Luti ndo katoka akenda vijiweni huko kutoa taarifa, jamani, leo nikupeni taarifa, yaani kuna vijana wazuri sijapata kuona mfano wake nyumbani, njoni leo mtafaidi. Sasa mume anapambana kukomesha maovu, maovu kumbe ndani mwake kuna mtu anayapakiki. Khanatahuma, wamewafanyia khiana waume zao. Falam yughnia anhuma min Allahi shay'a, kule kuwa kwao wake wa mitume haikuwasaidia chochote. Waqila dkhula nara maa dakhilin, wameambiwa ingieni motoni pamoja na wanaoingia.
Kwa hiyo kama Luti mke wake ndo huyo huyo mmoja, anaenda peponi bila mke, mkewe ni mtu wa motoni. Na kama Nabii Nuhu alikuwa na mke wake huyo huyo mmoja, ataenda peponi hana mke, ataozeshwa mke mwingine peponi. Hiyo ndo habari. Kwa hiyo faanjainahu, tukamuokoa Luti wa ahlahu, na watu wake waliomwamini, ambao tumeambiwa fama wajadna ghaira baitin min almuslimin, hatukukuta nchi nzima ya Sadum ghairi ya nyumba moja tu ya Luti mwenyewe, ndo mlikuwa na Waislamu wanawe wawili. Illa mraatahu, tumemuokoa yeye na familia yake, isipokuwa mkewe tu, yeye hakuokolewa. Kanat min alghabirin, alikuwa ni katika waliobaki kwenye maangamizi nyuma. Anjainahu min aladhabi, tulimwokoa Luti na adhabu alladhi halla biqaumihi, iliyothibiti kwa watu wake. Wa ahlahu, tulimuokoa yeye na watu wake almu'minin, walioamini. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe hakuwa muumini, mkewe hakuwa mtu mwema. Falam tanja wa kanat min albaqin, mkewe Luti hakuokoka, alikuwa ni katika watu waliobaki nyuma mjini. Fi diyarihim, kwenye miji yao au majumba yao, alhalikin, walioangamia. Wameangamia watu kwenye miji yao, na mkewe alibaki katika walioangamia. Qala Tabari, mwanachuoni Tabari amesema, anjaina Lutan wa ahlahu almu'minin, Allah anasema tulimwokoa Lut na wale watu wake walioamini. Anjaina Lutan, tulimwokoa Lut wa ahlahu almu'minina bihi, na watu wake waliomwamini yeye. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe hakuwemo katika waliookolewa. Fa innaha kanat, kwa sababu mwanamke huyu alikuwa liluti, kwa mtume Luti, khainatan, alikuwa ni mwenye kufanya khiana, hakuwa mwanamke mwema mwenye kumsaidia mumewe kwenye kazi tukufu ya dawa, bali yeye alikuwa anashirikiana na maadui wanaopambana na mumewe kwenye kazi ya dawa. Wabillahi kafiratun, mwanamke huyu alikuwa ni kafiri kwa Allah, hamuamini Allah, anashirikiana na waovu na hamuamini Allah. Fahalakat ma'a man halaka, akaangamizwa pamoja na walioangamia, min qaumi Lutin, katika watu wa Lut, hina jaahumul adhabu, pale ilipowajia adhabu. Wa amtarna alaihim matara, na adhabu yao tuliwanyeshezea mvua hawa, yani arsalna alaihim naw'an min almatari, tuliwapelekea mvua ya aina yake, sio mvua ya kawaida ya kuzalisha mazao kondeni. Tuliwapelekea mvua ya aina yake, ajiban, ni mvua ya ajabu. Huwa hijaratun min asijil, ni mvua ya mawe yaliyotengenezwa kwa udongo wa motoni, kama yale waliopigwa ashabul fil. Kama fil ayati al-ukhra, kama ilivyozungumzwa kwenye aya nyingine, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mambud, tuliwateremshia watu wa Luti vijiwe vya udongo vimetayarishwa na kuandaliwa maalum kwa ajili yao. Musawwamatan inda rabbik, tena vijiwe hivyo vimewekwa alama, vina sensa, kijiwe hichi yapigwe fulani kule, hichi fulani. Kwa kila kijiwe kina mtu wake, hakipigi mtu mwingine. Wama hiya min adh-dhalimina bibaidi, adhabu kama hizo kwa madhalimu haziko mbali. Siku yote Allah akiamua kufanya anafanya. Washubiha aladhabu bilmatari, adhabu hiyo aliyoletewa imefananishwa na mvua almidrari, mvua kubwa, imefananishwa na mvua kubwa, likathratihi, kwa sababu ya wingi wake. Unajua population ya watu, pengine kwa siku hizo nchi ina watu 800,000 kwa mfano nasema. Kwa hiyo watu wa 800,000 wanaangamizwa, utakuja hivyo vijiwe 800,000, si kidogo, vinateremka. Kila kijiwe kina mtu wake, hichi cha fulani, hichi cha fulani. Musawamatan, yani ni addressed.
Kwa hiyo kwa ule wingi wake ndio ikafananishwa na mvua, vitu vinatoka juu vimeshuka kwa lengo la kuwaangamiza watu. Haithu ursila irsala almatari, vimeteremshwa kutoka juu kama inavyoteremka mvua, ndio ikaitwa hivyo matar. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, basi angalia ulikuwaje mwisho wa watu waliofanya makosa kama hawa. Vipi Allah akiamua kuwashughulikia anavyowashughulikia. Unzur ayuha sami, hebu angalia kiutafiti kitaalamu, wewe msikiaji wa maneno hayo, ila aqibati haulai almujrimin, angalia mwisho wa watu wakosefu kama hawa. Kaifa kanat, ulikuwaje mwisho wao. Wa ila ayi shay'in sarat, hatimaye taifa hilo la watu waliokuwa watu wenye maisha wenye starehe zao, mwisho wake ulikuwaje sasa? Kanat hal kanat illa albawar wal halak, walipata faida yoyote ya ule ukaidi wao kama sikuteketea na kuangamia? Waliteketea wenyewe na wakaangamia. Yule waliokuwa wanasema wamtoe katika mji katoka, lakini na wao hawakubaki, na wao hawakubaki wakaangamia. Kwa leo tuweke hapo, kisa cha Nabii Lut kimeishia hapo. Cha Nabii Shuaib tutakuja kukisoma kwenye darsa ijayo inshallah. Narudia tena mara moja, bismillahir rahmanir rahim. Fatawalla anhum, tunaanza kwa Nabii Saleh. Alijitenga na watu wake alipoona adhabu imeshuka, alijitenga nao watu wake, kawapa mgongo. Waqala, na akasema, ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi, enyi watu wangu, kwa hakika nimekufikishieni risala ya Mola wangu. Wa nasahtu lakum, na kwa muda mrefu ninakupeni nasaha. Walakin la tuhibuna nasihin, lakini ninyi hamuwapendi wenye kutoa nasaha. Wa Lutan idh qala liqaumi, na Lut alipowaambia watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, munafanya makosa ambayo hajakutangulieni yoyote katika walimwengu. Innakum latatuna rijala shahwatan, nyinyi mnawaendea wanaume kimatamanio, min duni nisai, badala ya wake. Bal antum qaumun musrifun, lakini nyinyi ni watu mnaopenda kufanya israfu, neema za Allah mnazitumia vibaya. Wama kana jawaba qaumihi, hayakuwa majibu ya watu wake, illa an qalu, isipokuwa walisema, akhrijuhum min qaryatikum, watoweni nchini kwenu. Innahum unasun yatatahharun, hawa watu wao wanajifanya wasafi, wametaharika, yani si ndo wanatuona hichi tunachofanya makosa, basi watoke. Faanjainahu, tukamwokoa Lut wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa hatukumuokoa mkewe, kanat min alghabirin, alikuwa ni katika waliobaki nyuma kwenye adhabu. Wa amtarna alaihim matara, na tuliwanyeshea mvua aina fulani ya mvua. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, basi angalia mwisho wa watu wenye kukosea ulikuwaje. Suala letu nyuma lililobaki kiporo linasema, tulizungumza aya za watu wa motoni na watu wa peponi. Wakauliza waulizaji, je, Allah atakapoamua hivi, watu wakawatenganisha kwenye familia zao, baba yuko peponi, mwanawe anamuona kaenda motoni, au mtoto yuko peponi, mzazi wake anamuona yuko motoni, haiwajii huruma? Na kama itakuwa hivyo, kuna sehemu ya huruma, hawana nafasi ya kuwaombea watu wao. To make a long story short, kwa kufupisha maneno, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya watu kufufuliwa hapana tena mahusiano ya nasabu. Fa idha nufikha fi suri, likishapulizwa baragumu la kufufuliwa watu, Fala ansaba bainahum yaumaidhin, hapazingatiwi tena nasabu za watu siku hiyo. Wala yatasaalun, wala hao wenye nasabu wenyewe hawatoulizana. Hakuna baba atakayesema hebu mtafutieni wanangu, wala hakuna mtoto atakayesema babangu yuko wapi. Kitakachowaunganisha tena wakabaki na nasabu yao ni ule udugu wa kiimani waliokuwa nao. Kama mtu kafanya mema atabaki na nasabu yake na mtu wake baada ya kufaulu kila mtu kwenda peponi kwa mema yake. Walladhina amanu, walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, wakafuatwa na vizazi vyao kwa imani ile ile ya wazazi. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na kizazi chao. Wama alatnahum min amalihim min shay, katika kulipa hatutowapunja chochote kwenye amali zao. Kullu mri'in bima kasaba rahinu, kila mtu yuko rehani, atakomboka hapo kwa yale mema aliyoyachuma mwenyewe. Huko watu hawasaidiani. Nyingine Allah amesema wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutakabilin, tutaondosha ile mifundo ya tabia za kiduniani duniani baada ya kuwafufua. Waliokuwa ni wema watakuwa kama ndugu. Undugu wa kiimani huu ndo undugu sahihi, tangu duniani mpaka akhera unaendelea. Undugu wa nasabu hapo mbele unakatika, kama watu imani zao tofauti, huyu muumini, huyu kafiri. Kama imethibiti kafiri kahukumiwa adhabu, haiji huruma kwa mtu kusema amhurumie kafiri. Jawabu ndo zitakuwa zile zile, irji'u waraakum faltamisu nura. Anamjibu mtu mtu wake bila ya kimeme, unaniomba nisimame uje uone nuru yangu? Hii nuru haipatikani hapa, hii mimi nimeitafuta mbali. Kwa hiyo wewe rudi kule inakopatikana ukatafute nuru, na hataona kimeme mtu kumjibu hivyo mtu wake. Nafasi ya kuombea kama ipo, Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea vigezo. La yashfauna, hakuna atakayeombea illa liman irtada lahu, isipokuwa kwa yule ambaye Allah yuko radhi, huyu anaweza kumwombea huyu. Na ridhaa ya Allah iko kwenye kufuata utaratibu wake. Kakosea utaratibu, ridhaa haipo. Kwa hiyo kuna makosa ambayo mazingira ya kutendeka kwake Allah mwenyewe anajua huyu anastahili nimsamehe, atamsamehe. Na kuna makosa mazingira ya kutendeka kwake Allah anasema huyu hastahili kusamehewa, hakuna atakayekuwa na ujasiri wa kusema nitamwombea. Wataridhika tu na maamuzi yatakayotoka, kwa sababu Allah hadhulumu wala hampendelei mtu. Vitu vyote atakavyoamua, tumepita aya nyingi, tunasema Allah atatoa ubainifu wake, ufafanuzi wake. Huyu si mnamuona kaenda peponi, mnalaumu kwa nini na alikuwa dhalimu? Huyu alipatana na mimi wakati mwafaka, nimekubali toba yake, kafanya moja mbili tatu, nimemridhia, anaenda peponi. Na mwingine mtu mwema kaongoza watu wengi, asimamia ibada, anahukumiwa kwenda motoni. Ili watu wasije wakanung'unika, Allah atatoa maelezo, uthibitisho, huyu hakufanya hivi kwa ajili yangu. Alikuwa ni imamu msikitini, lakini usiku mbwa ana kiti cha dhahabu giningi anakalia, sikupenda amali zake. Sasa yeye Allah hakupenda amali zake huyo mtu, wewe ndo baba yako, wewe ndo mwanao, una ujasiri wa kwenda kumkabili ukamwombea? Siku ya gharika ya Nabii Nuh, ardhi yote inafunikwa na maji, waliosalimika wako kwenye safina. Maji kabla hayajawa mengi, Nabii Nuhu kamwambia mwanawe. Yaani Nabii Nuhu kapata misiba sana kwenye dini, kakosa mkewe, kakosa na mwanawe mmoja wa kiume, jembe kabisa. Anamwambia wanada Nuhu rabbahu, Nuhu alisema na Mola wake, rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu mwanangu yule ni katika watu wangu, na uliniahidi mimi na watu wangu tutasalimika. Kisha mbembeleza aingie kwenye safina, akakataa. Kaambia baba, usimaindi kuhusu mimi, Saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitapanda mlimani, kila maji yakizidi nitapanda mlimani kule kule, juu hayafiki. We nenda tu baba. Bimaana huyu mtoto hayuko shauri na babake. Baba bado hajaridhika, kamuomba mwenye uwezo, akamwambia inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, Mola wangu, mwanangu yule ni katika watu wangu wa familia, na uliniambia mimi na familia yangu au watu wangu tutasalimika, na wewe ndo hakimu bora kuliko mahakimu wote. Naomba unifanyie maarifa kuhusu mwanangu. Qala, Allah akasema kumwambia mtume wake, ya Nuh, ewe Nuh, innahu laysa min ahlik, yule siye katika watu wako. Kweli iko statement ya wazi, open statement, we na watu wako nitakuokoa, yule siye. Sasa mwanao hivyo ulozaa unaambiwa siye. Innahu amalun ghairu salih, yule ni amali mbaya, afanani na wewe, sio wako yule. Halafu haikutosha tu kuambiwa yule siye, akaambiwa fala tasalni ma laysa laka biha ilmu, Nuhu, usiniulize usiniombe mambo ambayo huna elimu nayo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuonya usiwe katika watu majahili. Mtume wa Mungu huyu kafanya kazi ngumu, alikuwa na hard time, anaombea mwanawe, akaambiwa ninakuonya, aidhuka, ninakuonya antakuna min aljahilin, usiwe katika watu majahili wajinga. Wewe una maarifa ya kutosha kufahamu haya masala, si wa kuomba jambo kama hilo wewe. Qala, Nabii Nuhu akasema, duniani bado hajafa, Rabbi, e Mola wangu, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, ninajikinga kwako nisije nikakuomba tena jambo nisilo na elimu nalo. Wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin, kama hutonisamehe na kunirehemu nitakuwa ni katika waliokula hasara. Anaomba jambo lisilostahiki. Kaambiwa koma, akasema nimekoma, akaomba msamaha. Sasa duniani yamejiri haya, una ujasiri gani wewe? Huruma gani utakuwa nayo ukamwombee kesha hukumiwa mtu adhabu, ukamwombee yule usimwadhibu mwanangu? Ninachosema haya ya duniani haya tunayaacha hapa hapa. Mtu atakayefaulu kwenda peponi ni kwa sababu ya mualaka wake mzuri na Mola wake kwa imani na amali njema. Kama duniani ulijibidiisha ufate utaratibu, na huko utaratibu ndo unachukua nafasi yake kwa ukamilifu, hutokwenda kinyume na matakwa ya Allah mwingi wa rehema. Wallahu a'lam. Nimefahamika vizuri? Haya, kwa hiyo hata Mtume alimwambia mwanawe Fatima, Fatima mwanangu, jipinde ufanye amali, usije ukategemea babangu Mtume. Similiki chochote mbele ya Allah kuhusu yoyote. Kila mtu atafanikiwa kwa juhudi yake mwenyewe. Fanya. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anamwambia mwanawe wa kike tena, fanya ya kwako ya kuwezeshe ufanikiwe. Huko hakuna ofa, huingii pahala kwa mgongo wa fulani kwamba mimi nimealikwa harusi, wewe hata kama huna kadi kwa jina langu mie tu twende utakula. Hakuna huko. Kila mtu anakwenda katika juhudi yake mwenyewe. Imefahamika vizuri? Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.